Mlinda mlango Ali Ahamada ambaye amekichezea kikosi cha KMC kwa mkopo akitokea Azam FC amefunga ukurasa wake rasmi wa kucheza soka la kulipwa hapa nchini baada ya kumaliza mkataba wake wa miaka 3 akiwa na wanarambaramba Azam FC. Kwa sasa anaangalia changamoto nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Ahamada ambaye alikuwa akitajwa kati ya wachezaji hari ambao wamewahi kuitumikia kikosi cha Azam lakini kulipwa vizuri zaidi hapa nchini, amekuwa miongoni mwa watu ambao wameondoka katika kikosi cha Azam FC katika msimu huu, huku akisema kumbukumbu ambayo hataisahau katika michuano mbalimbali ambayo amecheza hapa nchini ni katika mechi ambayo imechezwa tarehe ya 25 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2022 ambapo alicheza dhidi ya Young Africans. Dakika 90 Yanga wakitoka na ushindi wa magoli 3-2. Mechi hii ameitaja kuwa ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa na presha kubwa kwa upande wake na pengine ni mechi ambayo hataisahau katika historia ya maisha yake kwa sababu ni mechi ambayo imeacha alama kubwa kwenye maisha yake. Katika kipindi cha kwanza, kama unakumbuka vizuri, Azam walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 27 tu kupitia kwa mchezaji wao Abdul Hamisi Suleimani, wengi wa kumuita kama Sopu. Dakika ya 27 walipata bao na baadaye Yanga wakasawazisha kwa haraka mno dakika ya 31 akafunga Fiston Kalala Mayele, lakini dakika ya 33 akafunga Burkina Faso Stephane Aziz Ki ambaye pia alifanya dakika 45 zitoke 2-1. Dakika ya 47 tu Sopu tena akazama nyavuni kwa kuifungia Azam goli la pili na kusawazisha ngome ikawa 2-2. Dakika ya 78 Faridi Musa Maliki ndiye aliyemaliza shughuli kwa kuiandikia Yanga bao la tatu na dakika 90 zikaisha 3-2. Hii ni mechi ambayo Ali Ahamada hataisahau siku zote kwa mujibu wa yeye alivyozungumza wakati akiondoka hapa nchini kuelekea kuangalia changamoto zingine nje na mipaka ya Tanzania. Hii ni Peak Media, mimi ni Charles Fabian.